Swala hili kusema kweli la ujenzi wa kivuko hiki kipya ambacho kina gharama kama bilioni 5.5, mimi ni swala ambalo nataka niwapongeze sana TEMESA kwa kusimamia jambo hili, na nimeanza na hili bagi dogo ili nikwambie ni kwamba hiki kitu mnachofanya mnaweza mkakiona kama ni mradi wa kawaida, lakini ni mradi wenye umuhimu mkubwa sana kwa wananchi wa maeneo mengi sana ambayo wanafanya kazi zao, wanafanya biashara zao, lakini hata wale ambao wanatarajia kuwekeza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nataka niwapongeze sana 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 kwa kusimamia mradi huu. Sina budi kuipongeza serikali kama nilivyosema ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametengeneza uwezeshaji wa miradi kama hii ambayo inaenda kugusa moja kwa moja maisha ya Watanzania katika maeneo haya, na naomba sisi wote tutambue mapenzi haya ya dhati kwa wananchi wake kwa kuzidi kusimamia miradi namna hii ambayo kusema kweli inaenda kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya wananchi wa maeneo haya. Kama serikali imekupeni zaidi ya bilioni 60 kuzisimamia, hiyo ni karibu, hiyo ni kuna wizara hazina bajeti. Yes, kuna wizara hazina bajeti. Kwa hiyo ni imani kubwa sana ambayo serikali imeweka juu ya mgongo wako. Mimi ninakuomba mkamtendee haki Mama Samia na serikali yake ambao wamekupeni usimamizi wa haya madude, na akatuhakikishieni kwamba haya madude mnawasimamia. Songoro Meja sina shida naye, lakini anahitaji usimamizi wa karibu kutoka kwenu ili mtuletee vivuko vyenye kiwango cha kimataifa, na ili watu wakiona waseme hii TEMESA mpya haina mashaka ndani yake. Na nimeambiwa kwamba kitatumia miezi 6 katika kutengeneza kwake, na ifikapo mwezi wa 4 wa 5 mwakani kitaanza kutoa huduma katika eneo hilo muhimu sana. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba Mungu akitujalia tutashiriki tena katika jambo hili. Nichukue nafasi hii pia kuipongeza sana kampuni ya Songoro Marine sana kwa kuendelea kuaminiwa na kupewa fursa nyingine tena.
Na nitoe taswira ya ujumla tu kwamba kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajenga vivuko vipya saba. Vivuko vipya saba, kuna hiki cha Kisorya Rugezi, tuna kile cha Bwiro Bukondo, tuna cha Nyakaliro Kome, tuna cha Ijinga Kangara na tuna cha Mafia Nyamisati. Hivi vivuko vitano vyote tayari tumekwisha saini mikataba na wakandarasi na tayari malipo ya awali yamekwisha lipwa. Kwa hiyo hivi vivuko vyote vitano viko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Hiki cha Kisorya Rugezi ndio kimetangulia, leo tunakizindua, lakini mheshimiwa, tutakusumbua sana, kuna vingine vinne vinakuhusu. Kwa hiyo katika kutekeleza hivyo vivuko vitano, serikali itatumia jumla ya shilingi bilioni 33.2. Kama nilivyosema, mikataba imeshasainiwa na kazi tayari inaanza baada ya malipo ya awali kufanyika. Aidha mheshimiwa, vivuko vingine viwili ambavyo bado viko kwenye hatua za manunuzi, kuna kivuko cha Buyagu Mbarika pamoja na Magogoni Kigamboni. Hivyo ni vivuko vipya saba. Lakini pamoja na hivyo, mwaka huu wa fedha serikali ina karabati jumla ya vivuko 14 kwa gharama ya shilingi bilioni 22.9. Vivuko hivyo kwa haraka tu nivitaje ni Mvikazi, Misungwi, Musoma, Sabasaba, Tanga, Nyerere, Kitunda, Kilombero 2, Ruhuhu, Old Ruvuvu, Magogoni, Ujenzi, Kometuma na kivuko cha MV Mara. Hivyo vivuko 14 pia vitafanyiwa ukarabati katika mwaka huu wa fedha kwa gharama ya shilingi bilioni 22.9. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutafanya ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya vivuko ikiwemo zile madaraja ya kusimamia pamoja na majengo ya abiria na kadhalika, ambayo jumla ya miradi 11 itatekelezwa katika mwaka huu wa fedha ikiwa na thamani ya bilioni 4.1. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka huu wa fedha peke yake serikali itatumia jumla ya bilioni 60.3 kutekeleza miradi hii mbalimbali ya ujenzi wa vivuko. Miradi yote hii niliyoitaja hapo, mikataba imesainiwa na kazi inaendelea. Mkataba wa ujenzi wa Kivuko hiki ulisainiwa tarehe 3 mwezi Juni mwaka 2021 baada ya taratibu za manunuzi kukamilika na mzabuni Songoro Marine Transport Limited kushinda, basi ndio tulisaini mkataba. Mkataba huu thamani yake iko kwenye fedha ya Kitanzania pamoja na fedha ya kigeni. Fedha ya Kitanzania jumla ni shilingi milioni 892.8 na fedha ya kigeni dola ya Kimarekani jumla ni milioni 2.15. Hiyo ndio thamani jumla. Ukikokotoa kwenye fedha ya Kitanzania tunapata takriban bilioni 5.4.5 kutegemea na viwango vya ubadilishaji fedha. Kwa hiyo thamani ya kivuko hiki inafika hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkandarasi alianza kazi rasmi tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2021 baada ya kupewa malipo ya awali, na kazi hii inatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 15 mwezi Aprili mwaka 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, kivuko hiki kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 800. Kati ya hao abiria 800, abiria 400 watakuwa wamekaa na abiria 400 watakuwa wamesimama. Aidha, kivuko hiki kitakuwa na uwezo wa kubeba mizigo ya tani 170 ikijumuisha magari madogo 22. Ukubwa huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mara mbili ya ukubwa wa kile kivuko kinachotumika pale sasa hivi cha MV Ujenzi ambacho kina tani 85 na kinaweza kubeba magari 10. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani mahitaji ya wanakisorya Rugezi yanaeleweka na serikali inachukua jitihada kuhakikisha hiyo kero inaondoka moja kwa moja. Jumla ya bilioni 60 zinatarajiwa kutumika TEMESA mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kutatua kero hizi za wananchi. Kwa hiyo ni commitment kubwa na tutakuwa wanyimi wa shukrani tusipoishukuru serikali yetu ambayo najua wewe Mheshimiwa mgeni rasmi ni mwakilishi, basi tunaomba tufikishie shukrani zetu huko zinakotakiwa kufika kwamba tunashukuru kazi tunaiona, lakini nasi kama watendaji tunaahidi kufanya kazi kwa weledi na jitihada kubwa ili kufikia malengo na matarajio ya serikali na wananchi kwa ujumla.
Kivuko hiki kinajengwa kwa kuzingatia viwango vya kitaifa zikisimamiwa na TASAC na kimataifa IMO ambayo ni International Maritime Organization. Mheshimiwa mgeni rasmi, kivuko hiki kinajengwa na kampuni kongwe ya kizalendo Songoro Marine Transport Limited, na kwamba tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kivuko hichi kinakamilika kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 kama tulivyokuwa tumekubaliana na TEMESA. Kabla ya kukamilisha maelezo haya mafupi, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kuendelea kuamini wakandarasi wazawa na kuendelea kuwapatia miradi mbalimbali ya kimaendeleo.